Refresh.
Kabla sijaendelea chochote, nadhani wengi mnaniita Baba Levo, au sio? Mnamjua Levo? Mnamjua? Ngoja nimuite Levo, njoo bwana wakuone bwana. Huyu ndo mtoto wangu wa kwanza, anaitwa Levo, ndo alisababisha nikaitwa babake na Levo. Sasa kidogo dogo. Yes, hili hapa jembe bora. Huyu ni msomi, yeye mambo ya muziki na uchawa hawezi. One, nyosha mikono juu kwa jembe langu wewe. Huyu kuimba hajui. Yeye kazi yake ni shule. Mwana amekuja na shati la shule hapa. Bwana, nashukuru sana mwanangu.
Mchaga bwana, mimi siku zote huwaga napenda kuona star yoyote akiwa akimpeleka mtoto wake kwenye mazingira yake ya kazi. Kuna namna ambayo napenda, yani to be honest, I love it. Na this time around bana, mtoto wa Baba Levo iko likizo.
Mlete nani?
Nitamleta. Mtoto wa Baba Levo yuko, mimi anakujaga mbona?
Sasha.
Labda tu hapa ndo sijamuona, lakini kwenye The Real Talk huwaga anakujaga.
Au mkiwa mnashoot nyingi pia ieleweke hiyo sana.
Sawa. So normally bana, Baba Levo as nilivyokuwa nimesema alimleta mtoto wake na yes, Levo mwenyewe alikuwepo kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival pale mjini Ruangwa na ilikuwa poa sana.
Levo yule, mkimsikia Levo sasa. Mara nyingi tumekuwa tukiona wazazi wakiwa wana baadhi wakiwa wanawarithisha watoto wao vitu ambavyo walikuwa wanavifanya.
Okay.
Especially kwenye swala zima la sanaa. Hapa tunazungumzia muziki sasa. Tumeona mfano kama Mama Khadija Kopa, Zuchu, umenielewa eh?
Okay. Yes, kwa Zuhura, ehe.
Tumeona kwa Mzee Zahiri Zorro, Banana Zorro na Maunda Zorro, marehemu Maunda Zorro, si umenielewa eh?
Yes. Yes.
Kwa hiyo imekuwa hivyo, Mzee Sykes, umenielewa, kwa Dully Sykes, si umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo kumekuwa kuna hiyo mifano ya wazazi ambao wamewarithisha watoto wao kazi za sanaa. Vipi kwa upande wa Levo? Vipi tutegemee na yeye kuona akirithi kutoka kwa baba yake?
Sasa hapo kuna vitu vingi Baba Levo anavifanya kwenye mziki, kwenye uchawa, kwenye na nini tena, kwenye utangazaji.
Hapa tunazungumzia muziki, hapa tunazungumzia muziki. Tunazungumzia muziki.
Mimi na babangu na dream mbili tofauti.
Vitu haviendani. Ah, vitu haviendani. Yeye anapenda muziki, wewe unapenda nini?
Yeye anapenda muziki, mimi napenda masomo, nataka niwe pilot. Mawazo yangu niwe pilot, yeah.
Kupenda masomo ni kwamba inasababishwa na nini? Kwamba baba aliishia sehemu fulani, upende nawe kuishia hapo.
No. Yeye aliishia pale, sio kama alikuwa hawezi kuendelea. Alikuwa anaweza kuendelea, lakini kwa alivyoona yeye kwake kwamba hustling anaweza kuhustle zaidi kuliko kusoma. Kwa lakini mimi nikiona maisha mtaani magumu, siwezi kuhustle mtaani, si uongo. Naona elimu ndio itanisaidia, kwa hiyo bwana nisome.
Kuna kitu gani ambacho baba anakuinspire? Ameishia katikati, sio level kubwa ya elimu, lakini kitu gani ambacho anakuinspire?
Hard work. Mzee wangu anajituma sana. Ana uelewa, yani anatumia muda mwingi kufikiria vitu kwa upana. Hicho ndio ninachokipenda. Anajituma, hard work, anafikiria kwa ukubwa.
Unajua kuna vitu vingi ambavyo vikitokeaga kwenye mitandao sometimes unaweza kuanza kufikiria hivi mtoto wake, baba yake
Anajisikiaje?
anajisikiaje?
Anafeelaje?
Yes, na maswali mengi yamekuwa kwa upande wa Baba Levo, yani kwamba mke wake na mama Levo anajisikiaje, mtoto, na kwa sababu tuko naye hapa Mama Ruby kwa sababu tuko na mtoto wake hapa, atuambie hizi mambo ambazo wakati mwingine anazionaga za babake mitandaoni, anazionaga au anazifuatilia, na kuna namna ambayo zinamfanya yeye afeel haje.
Mama Ruby.
Mbona haje?
Aje.
Anajifanya anajifeel aje akiona mambo ambayo babake anayafanya kupitia mitandao ya kijamii.
Mara nyingi mimi sio mtu wa mitandao, kwa hiyo sijai kuona kitu ambacho yani kinanikata mimi. Yaani mfano kipi? Sijai kuona, yani kwangu mimi sijaiona cha kunikata. Bado mimi mara nyingi siko mtandaoni.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Levo hana account ya Instagram yoyote ile, hana.
No, account ninao, lakini yani kukaa Instagram, sio mtu sana Instagram.
Kwa muda wako mwingi umechukulia kwenye elimu nini hivyo.
Not elimu, yani mimi ni mtu tu wa maisha yangu mwenyewe. Kaa ndani, games hivyo.
Umaarufu vipi shuleni? Watu wanajua kwamba ni mtoto wa Baba Levo?
Mimi sio mtu, yani sio mtu wa kujitangaza. Lakini waga kila shule nikienda kidogo kidogo inaanza msho inakuwa kubwa.
Sasa hivi uko level gani elimu?
Niko form 5 advance.
Sema ambao baba kufika huko bana. Hongera sana.
Shukrani.
Na unazidi kupasua yani. Kila time unaenda unasogea. Of course najua tutakuja tupate genius nani atatusumbua sana najua. Ukishasogea kwenda mbali atatusumbua sana. Una kipi cha kusema kwa Watanzania?
Mimi cha kuomba kitu kimoja, support yao ndio itamfanya mzee wangu aweze kuniwezesha mimi. Kwa hiyo wazidi kumsupport, wafuatilie mambo yake, matangazo hivyo.
Refresh. Refresh imeletwa kwenu na Vodacom, Showmax na Castle Lite.